Natokea Dodoma.
Natoka Dodoma.
Ndiyo mtumishi.
Tuambie,
Nilikuwa nikihangaika kuhusu uzazi kwa muda, ndiyo, miaka 20 kwenye ndoa yangu.
kupata mtoto kwa miaka mingapi? Unatafuta mtoto miaka 20.
Ndiyo mtumishi.
Sasa hivi una umri gani wewe?
Na miaka 48.
Pigia Yesu makofi. Kwa miaka 20 anatafuta nini? Ehe.
Nimehangaika hospitalini, madaktari wananiambia na uvimbe, nikafanyia operation,
Lakini hakuna.
hakuna. Nikienda kwa waganga wanasema umefungwa. Nimehangaika sana mtumishi.
Kwa waganga ulitoa nini?
Nimetoa kuku, mbuzi.
Nini kilitokea sasa?
Nimekusikia mtumishi kupitia kwenye televisheni yako.
Aha.
Ni siku moja mdogo wangu alikuwa anaangalia, akaniita, akaniambia, dada, hebu naomba uje usikilize.
Aha.
Mbona kama anachoongea mtumishi kinakugusa?
Ndio.
Basi nikasikiliza, kweli nikaguswa na kila kile kilichokuwa unaongea. Siku nikavuta hatua, nikaja mwaka 2023.
Ndio.
Nakumbuka ulikuwa mwezi wa 5.
Ukaja hapo
Nikaja, madhabahu ilikuwa kule 2023, 21.
mwezi wa 5 2023, 21 mwezi wa 5. Aha.
Nikaja, ilikuwa siku ya kukanyaga mafuta.
Kakanyaga mafuta.
Nikakanyaga mafuta. Nilipokaa kwenye kiti nikajikuta tu nalia, machozi yanatoka, na ila unaposoma neno nazidi yani naniingia.
Ndio.
Nikakusikiliza, nikaondoka. Nikanunua kijalada na kuna kitabu kimoja, yes, nikawa nakisoma kile, basi nawiwa kila baada ya muda nakuja na kusikiliza kwenye makongamano, nikawa nakuja, natoka Dodoma nakuja Dar, ndio nakusikiliza ukiwa Dodoma nasikiliza.
Cha nguvu ya kuona. Ndio. Unakuja da. Aha. Ndio.
Basi kaja mkesha ule wa tarehe 7 mwezi wa 7 2023.
Ndio. Aha.
Nakumbuka ulisema nataka watu tuvuke na chako, mkesha wavuka na chako.
Ndio.
Nikaja nikasikiliza, tukakesha, nikasikiliza neno lako. Nashukuru mwezi wa 7 ulikuwa wa 8 nikapokea.
Ndio. Wa 8 baada ya mkesha.
Ndiyo mtumishi.
Aha.
Nikapokea ujauzito kupitia nilichoomba.
Uliomba nini?
Niliomba watoto mapacha wawili wa kiume mwezi wa 8 mwaka jana, mwezi wa 3 nikajifungua.
Ukabeba mimba mwezi wa 8. Aha. Pigia Yesu makofi. Ndio hao hapo.
Yes.
Eh?
Ndiyo mtumishi.
Mapacha.
Mapacha.
Njoo nao hapa niwaone. Uliomba mapacha. Una miaka 48. Wangapi anasema inawezekana? Kwa Mungu yote, usiogope, acha kulia.
Anza kuamini.
Ndio. Acha kulia, anza kuamini. Ukasikia neno.
Nimesikia neno
Ulikuja mwezi wa 7 kwa mkesha wa mwaka jana, mwaka juzi.
mwaka juzi.
Ulikuwa mkesha wa mwezi wa 7. Wa wapi?
Pale.
Ule wa 7 7.
Yes.
Ulikuwa unaitwa 7 7 kamata mwizi. Wangapi wanakumbuka ule mkesha?
7-7.
Mwezi wa 8 mimba. Alitaka watoto?
In August she conceived.
Amezaa watoto?
She gave birth to twins.
Ni wa kiume wote.
Ndiyo sana.
Umefurahi? Wakikuwa unataka mtoto gani sasa?
Wa kike.
Wa kike. Haya. Ai. Wanapendeza sana. Naomba mafuta. Wangapi wanayofuraha mwanamke huyu kubeba watoto hawa? Alihangaika kwa waganga ilishindikana.
She went to witches, it wasn't possible.
Kwa madaktari ilishindikana.
To doctors, it wasn't possible.
Wametoa uvimbe imeshindikana.
They removed tumor, it wasn't possible.
Waganga wamekula kuku.
A wizard ate, witches ate chicken.
Kwa waganga ulitoa kuku na mbuzi. Kwa Yesu ulitoa nini mpaka akakutendea?
Toa chochote.
Umeamini tu.
Nimeamini tu neno.
Hakuna gharama. Yesu ametenda bure kabisa.
Jesus is answering freely.
Yesu anasema amenipa bure nitoe.
He gave me freely to give freely.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ayan.
Ayan, na kubariki. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Utakuwa mtoto wa baraka na nyota yako itang'aa, na utakuwa mkuu mbele za watu. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu, awe mtoto wa baraka. Amen. Huyu jina Zian, nakubariki.
Zian.
Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako itang'aa na utakuwa mkuu mbele za watu. E Mungu, nakubariki kwa ajili ya mtoto huyu na kutukuza. Ninamweka mkononi mwako wakfu akakuwe kimo na hekima akakupendeza Mungu na wanadamu. Nyota yake kang'ae na atakuwa mkuu mbele za watu. Amen. Barikiwe. Haya. Pokea baraka. Pokea baraka. In Jesus mighty name. Na iwe nuru kwako na kwa mume wako. Amen. Unashangaa?